Mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu tuombe majira haya, majira ya maombi, maombi ya alfajiri, asubuhi ya leo. Tumshukuru Mungu kwa maana yu mwema sana, anaweza yote. Mtakatifu Baba uketie mahali pa sifa, tunasema asante kwa neema yako pekee ambayo umetufikisha ndani ya siku mpya hii ya leo. Ni kwa neema yako pekee Baba tusema asante. Baba, ukaonekane juu ya kila mmoja ndani ya siku mpya hii ya leo. Baba, ukaonekane juu ya kila mmoja, ukaonekane juu ya kazi yake, ukaonekane juu ya kazi ya kila mmoja, ukaonekane juu ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini yupo mtu aliyevunjika moyo, aliyekata tamaa, aliyekuwa hajiwezi. Baba, ukaonekane ukimfariji, ukapate kumtia moyo kupitia uweza wako. Tunalitukuza jina lako, jina lako lenye uweza, Mungu wa majeshi. Tazama, ni kipindi hiki ni kipindi ambacho anapitia, ni kipindi kigumu. Baba, ukafanye mambo yawe mepesi juu yake kupitia uweza wako. Yoyote ambaye anapitia magonjwa, anasumbuliwa na ugonjwa, Yesu Kristo anakwenda kumponya muda huu. Basi nikualike uguse eneo hilo ambalo linasumbua. Bwana Yesu anakwenda kukuponya hapo ulipo. Ninaufuta ugonjwa ambao unakutesa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe ugonjwa ambao likaa eneo hilo aliogusa mpendo huyo, ondoka upesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasambaratisha kila magonjwa yasiwepo juu ya mwili wako. Haijalishi ni maumivu ya kichwa, haijalishi maumivu ya kifua, haijalishi ni maumivu ya miguu na mikono, haijalishi ni maumivu ya mgongo, haijalishi unapitia changamoto ipi. E ugonjwa, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yaondoke juu yako. Siku ya leo uwe mzima, uwe mzima. Sema, ninapokea kwa imani uponyaji wa damu ya Yesu Kristo. Ninakuchovya kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima hapo ulipo, pokea uzima hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yamkini unatafuta kazi, Bwana Yesu anakwenda kukupatia kazi kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Weka mkono tu kwa imani kwenye kifua mmoja. Baba mweza wa yote, muumba mbingu na nchi na maeneo yote na mazingira yote, wewe upo. Hata kwenye kampuni zile ambazo anatafuta mpendo huyu, upo Baba. Ninahitaji ukaguse hitaji lake, mfanikishe mpendo huyu akapate kazi kwa jina la Yesu Kristo, akapate kazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, mfanikishe kuanzia sasa, kila kampuni, kila eneo la biashara, kila eneo ambalo anaenda kutafuta kazi, Bwana ukatangulie wewe na kumfanikisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Niombe na wale ambao wanapitia changamoto kwenye ndoa zao. Bwana Yesu anakwenda kutengeneza njia, anakwenda kuzirejeshea amani ndoa ya mume na mke. Mahali popote ulipo unayetega sikio ndani ya video ya maombi. Baba, asante kwa neema hii, maana tumeiona siku mpya. Onekana juu ya mume yule pamoja na mke yule walio katika ndoa, na rejesha mahusiano ya amani, neema ikarejee tena, pia upendo ukadumu kupitia uwezo wako Yesu Kristo. Mtazame mume yule aliyeitoroka familia. Bwana, ninamrejesha siku hii ya leo, ninamrejesha juu ya familia yake, akarejee kuiona familia yake mume yule, akarejee kuwaona watoto wake, akarejee kumwona mke wake. Baba, asante kwa neema yako, narejesha tena upya amani juu ya ndoa kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni binti ambaye unahitaji mume mwema, na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo, kampate mume aliye sahihi atoke kwa Bwana katika kipindi hiki kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea. Kila uchawi hauna nafasi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hauna nafasi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu anakutendea muujiza. We binti unahitaji mume kwa jina la Yesu Kristo. Wewe kijana unahitaji mke mwema, pokea kwa jina la Yesu Kristo, umpate aliyetoka atokaye kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, ninaomba juu ya walio katika biashara zao, kwenye kazi zao. Bwana Yesu, ninarejesha Bwana mafanikio juu yao katika jina la Yesu Kristo. Pepo chuma urete ondoka juu ya biashara, pepo chuma urete ondoka juu ya mishahara yake kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana umetenda siku mpya ya leo. Sifa na utukufu na kurudisha wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.